Naam, mtazamaji wa Global TV, baada ya kupokea taarifa ya tukio la moto katika shule ya sekondari hapa Gichameda, leo Global TV imeweza kufika na kujionea hali halisi katika jengo hili ambalo limepata tukio la moto. Na hapa niko na mlinzi ambaye ndiye mlinzi wa shule hii. Baada ya moto kutokea, yeye alichukua hatua gani na ili kuweza kulinusuru jengo hili? Karibu sana, majina yako?
Naitwa Daniel Amsi, ni mlinzi wa shule ya sekondari Gichameda.
Baada ya tukio la moto kutokea, wewe ulikuwa wapi wakati tukio linatokea, na baada ya kufika kwenye eneo hili ulichukua hatua gani?
Niko kwenye mazingira haya ya shule. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba moto umetokea kwenye stafu ya walimu, nilipiga wangi kwa kuwaita watu.
Okay. Baada ya kuita watu, pengine watu walijitokeza kwa kiasi gani?
Watu walijitokeza kwa wingi na hatimaye tukabahatika kuuzima.
Wakati mnashiriki katika zoezi la kuzima huo moto, mlitumia vifaa gani ama zana gani ili kuweza kunusuru hili jengo lisiteketee zaidi?
Tulitumia maji, tulitumia mchanga, ndio.
Wakati mnafanya hivyo, pengine mlitoa taarifa kwa uongozi wa kijiji ama mlichukua hatua zingine ambazo ziliweza kunusuru jengo hili mpaka hatua hii ambapo inavyoonekana?
Tulitoa taarifa kwa uongozi wa kijiji, wakajitokeza kwa wingi na watu wakajitokeza pamoja na wale wa viongozi walijitokeza pamoja na wananchi. Kwa hiyo tukafanikiwa kuuzima moto huo. Ndio.
Wakati moto unatokea kwenye jengo hili, moto ulianzia zaidi wapi?
Ulianzia kwenye stafu ya walimu, Jengo lile hili hapa.
ambapo ndo jengo lile pale. Hapa ndo stafu ya walimu.
Ndo stafu ya walimu.
Baada sasa ya moto kuwaka na ni vitu gani ambavyo vilionekana kuwepo ndani ya jengo na mlichukua hatua gani kuvinusuru?
Hatukuweza kukinusuru chochote. Kulikuwa na kabati, meza za walimu pamoja na vitabu na vyombo mbalimbali ambavyo vilikuwepo hapo ndani ya stafu.
Wakati mnatoa taarifa, pengine mlijaribu kuwasiliana na fire kwa maana kwamba ili kupata usaidizi wa haraka kutoka kwa fire, au mlitumia tu hizo njia za asili kukabiliana na huu moto?
Wakati tunaendelea kukabiliana na moto, tuliwasiliana na fire. Fire na wenyewe wakaja baadaye, lakini wakati fire umekuja moto umekaribia kuisha.
Na wakati moto unatokea ilikuwa ni mida ya saa ngapi, na baada ya kutoa taarifa fire walifika muda gani baada ya tukio kutokea?
Moto ulitokea saa 8 ya usiku, lakini fire walifanikiwa kufika hapa saa 9 kasoro.
Saa 9 kasoro. Na baada ya hatua hizi ambazo mlizifanya, pengine wananchi walijitokeza kiasi gani kukabiliana na huo moto?
Wananchi walijitokeza kwa wingi sana na wakashiriki kwa nguvu zote, tukafanikiwa kuzima moto huo.
Na mtazamaji wa Global TV, huyu ni mlinzi wa shule hii ambapo tukio lilipotokea, shule ya sekondari Gichameda katika kata ya Magugu, halmashauri ya wilaya ya Babati. Na Global TV imeweza kuzungumza na mkuu wa shule ya sekondari ya Gichameda kuzungumzia tukio hili, jinsi ambavyo lilivyotokea na namna ambavyo kama uongozi wa shule wamechukua hatua gani ili kukabiliana na mapungufu sasa ya majengo ambayo yanaonekana baada ya tukio la moto.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Mika Mguna, ndio mkuu wa shule. Kwa ujumla tukio la moto limetokea usiku kwenye muda wa saa 8 za usiku. Siwezi kujua muda kamili, lakini ni kati ya saa 8, lakini kabla ya saa 8 na nusu. Kwa hiyo yowe ilisaidia na wananchi kwa sababu wako karibu wengine na wengine ni wepesi kuitika, basi waliitika wito wa yowe kwa haraka usiku ule, pamoja na kwamba ni usiku, walikuja kwa wingi. Na kila mtu alikuja kwa namna yake, kwa sababu yowe nyingine moja kwa moja haikueleza moja kwa moja ni tukio gani. Wenyewe wafikiri labda kuna wizi, kuna uharibifu au kuna uhalifu fulani. Kwa hiyo walikuja wale waliopata taarifa kwamba ni moto, wale walikuwa karibu zaidi, basi kila mtu alibeba alichoweza kubeba. Wengine walikuja ndoo za maji, wengine mchanga. Kwa hiyo kwa kushirikiana wananchi tuliweza kudhibiti ule moto. Kwa hiyo baada ya yowe, wananchi walipokuja kwa kutumia nyenzo hizi za kawaida ambazo zinapatikana kama mchanga na maji, majani ya miti, basi tuliweza kusaidia kudhibiti moto. Lakini kwa upande wa ofisi ya walimu ambako moto ulianzia, uliteketeza kabisa kila kitu. Meza za walimu, vitabu vilivyokuwepo humo, viti Viti baadhi ya wanafunzi, nyaraka mbalimbali za walimu kama mafaili ya walimu binafsi, dokumenti hizo za kufundishia hizo ziliteketeza, hakuna kilichookolewa kwenye upande huo. Lakini ile ofisi ya walimu pia imeshikana na ofisi ya makamu mkuu wa shule na ofisi ya fedha. Kwa hiyo kwa sababu wananchi walifika kwa wingi kwa mara moja, katika kudhibiti moto pia walisaidia kuvunja ile milango na kuokoa nyaraka za ofisi ya fedha pamoja na ofisi ya makamu mkuu wa shule. Kwa hiyo nyaraka za upande wa ofisi hizo mbili kwa sehemu kubwa ziliokolewa, hazikuungua. Japo zinaweza katika kuokoa zikapotea, lakini katika kuungua hazikuungua. Ni majengo yake tu ofisi zile ziliweza kuungua basi. Na moto ulikuwa unaendelea kwenye jengo la pili ambalo lilikuwa linafuata ni darasa, lakini kwa ushirikiano huu kama nilivyosema, basi waliweza kudhibiti au kuenda kwenye ile darasa la wanafunzi ambao wanasomea wanafunzi wa kidato cha tatu. Kwa hiyo waliweza kukata mawasiliano ya moto kuendelea. Kwa historia katika jengo hilo, staff room ama ofisi ya walimu au ofisi ya makamu au ile darasa haijawahi kuwa na viashiria vya moto, na shule yetu haijawahi kuwa na tukio hili. Ni tukio la kwanza tangu shule imeanza. Shule ilianza 2008. Lakini umeme tuliweka mwaka jana 2020 mwezi wa 5. Tarehe 20 mwezi wa 5 2020 ndio tuliweka umeme. Lakini huko nyuma shule haikuwa na umeme. Ni mwaka jana tu ndio tulipata huduma hiyo ya umeme. Kwa hiyo historia ya kuungua kwa jengo au kwa shule au kwa darasa haijawahi kutokea. Hali katika kutoa huduma ya ufundishaji kwa sasa baada ya shule kurejea baada ya mapumziko mafupi, itakuwa imeathirika kwa sehemu fulani. Sehemu kubwa ambayo imeathirika ni walimu moja kwa moja na wanafunzi pia kwa upande wa pili. Nasema walimu kwa sababu nyaraka zao za ufundishaji zimeteketea. Nasema wanafunzi kwa sababu vitabu vingi vinatumika na wanafunzi, tukiacha vitabu binafsi vya walimu. Kwa hiyo wanafunzi watakuwa wameathirika kwa maana vitabu vyao walivyorejesha baada ya kuazima kabla ya likizo na wakati wa likizo wakavirudisha, basi ndio vingi vimeteketea. Kwa hiyo kutaathiri ufundishaji kwa sehemu moja. Maandalio mengi yameteketea, notes za walimu zimeteketea, daftari za mahudhurio madarasani pia yameteketea. Na sisi tumechukua hatua gani katika kusaidia ili kazi iendelee, huduma ya ufundishaji iendelee hapa shuleni? Kwa wanafunzi walioathirika tumeunganisha madarasa. Kwa hiyo wataendelea kukaa kwenye darasa lingine mbali na hilo ambalo limepata tatizo. Kwa hiyo wataendelea kufundishwa, maana ni darasa moja lililoathirika. Ofisi ya walimu tutatafuta jengo lingine la muda, darasa pia tutawahamisha walimu wakae kwa muda, japokuwa hawatakuwa na nyaraka. Itawawia vigumu sana kuanza kufundisha au kuandaa tena upya. Na ofisi ya makamu pia tutamhamisha ofisi nyingine, pamoja na mwalimu wa fedha pia tutamtafutia sehemu nyingine ambayo tayari tumekwisha kufanya hivyo ili kazi zingine zisiathirike sana. Msaada ambao unaweza kutolewa, kwanza tujue kwamba tangu usiku tukio lilipotokea tutoa taarifa kwa uongozi wetu kuanzia ngazi ya kata, hata kuanzia kijiji walipata taarifa, uongozi wa kata kwa maana afisa elimu kata, mtendaji wa kata, mheshimiwa diwani walipata taarifa. Afisa elimu sekondari pia alipata taarifa, mkurugenzi alipata taarifa, mkuu wa wilaya pia na taarifa na vyombo vingine. Zimamoto walikuja usiku, watu wa TANESCO pia walikuja usiku. Na mkurugenzi pia aliwasili usiku wakati wa tukio akiwa na afisa elimu sekondari. Kwa hiyo nao waliona hali iliyotokea, nao waliahidi kwamba watafanya kila linalowezekana ili ufundishaji usiathirike. Kwa hiyo kuna huduma gani ambazo zitarejeshwa hasa kwa upande wa jengo na nyaraka zilizoteketea, tutapata majibu kwa sababu bado watu wanajipanga na watu ndio wanapata taarifa. Mbunge pia amepata taarifa, naye anataka kujua tathmini halisi ya uharibifu, naye aone atafanya nini. Kwa wilaya alishasema naye ataangalia afanye nini, mkurugenzi pia. Kwa hiyo kuna watu ambao tayari wako ama viongozi wetu wako katika harakati za kutafuta cha kufanya ili ufundishaji uendelee kama unavyotakiwa.
Nimezungumza pia na mwenyekiti wa mtaa ambaye pia Amejaribu kuzungumzia hali tukio lilivyotokea na hatua ambazo alizichukua kama viongozi wa eneo hili.
Kwa majina naitwa Alex Joseph, ni mwenyekiti wa mtaa mahali shule ilipo, na tukio kwenye majira ya saa 8 kama kamili ndio mimi nimefika hapa saa 8 dakika 40 nikakuta hiyo darasa moja tayari imeshaungua. Kwa hiyo wananchi walijitahidi mpaka wakabomoa hizo bati zikaanguka, wakajitahidi kumwaga maji. Kwa ujumla ni wananchi walijitahidi mpaka hiyo hatua yote iliyofuata. Fire ilikuja wakati moto tulishauzima. So fire wamefika, sisi tumeshamaliza. Walikuwa na wameachwa njiani na gari ya emergency ile ya TANESCO. Wao wanakuja taratibu, na hata wao wenyewe walizungumza kwamba barabara shida na ni mbali kweli. Ndio, kwa hiyo ndio kilichosababisha mpaka hatua hiyo kufika.
Wakati unapokea taarifa za tukio hili la moto, ulikuwa wapi na kama kiongozi wa eneo hili ulichukua hatua gani kufika eneo la tukio?
Mimi niko jirani na shule, siko mbali na shule sana, isipokuwa wakati watu wanapiga kelele nilikuwa nasikia. Kwa hiyo ilibidi niamke nikakimbia. Ndio.
Na wakati unafika eneo la tukio, hali ya moto ilikuwaje?
Moto ulikuwa kwenye hiyo usawa hiyo nani ya walimu ilikuwa imeshaisha. Ndio moto unahama kwenye, ndio.
Baada ya kufika sasa, kama mwenyekiti, mlichukua hatua gani na ili kudhibiti moto na kunusuru jengo?
Tuliendelea kudhibiti moto. Tulivyomaliza kudhibiti moto, mimi kama mwenyekiti hatua niliyochukua ni kuwashukuru kwa sababu kwa jitihada zote walizozionyesha, kwa sababu wewe mwenyewe ukiangalia ni mfano wa pekee kwa wananchi na kwa wanashirikiana sana na walimu kwa ukaribu, ndio maana kitendo hichi kikafanyika. Ndio.
Mwenyekiti, mimi nikushukuru sana na pole sana kwa tukio hili.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Global TV, huyu ni mwenyekiti wa mtaa katika eneo ambapo shule hii inapatikana. Kutoka Babati mkoani Manyara, mimi naitwa Marcel Lazaro wa Global TV.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji wa Mafuta ya Alizeti Tanzania TASUPA inaandaa msafara wa kibiashara kwa wasindikaji wa mafuta ya alizeti kuelekea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC katika mji wa Lubumbashi kuanzia tarehe 1 Oktoba hadi tarehe 5 Oktoba 2021. Msafara huu umefadhiliwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kupitia mradi wa SADC EU TRF. Tunawaalika wasindikaji wenye uwezo wa kuhudumia soko la DRC.
Wekeza katika uzalishaji wa alizeti, jenga uchumi wa Tanzania. Twenzetu Lubumbashi.